Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 17 katika awamu ya pili. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, leo ningependelea kulirudia ama kuliangazia jambo ambalo linaathiri sana watu katika jamii. Tunalisikia likitajika kila wakati siku hizi, kauli hii hata watoto nawasikia wakiitamka, nalo ni masala ya stress, ama tunaweza kusema kutaharukika, ama tunaweza kusema mkazo. Mwili wa binadamu, ewe mwanajamii, umeumbwa na Mwenyezi Mungu kuwa unaweza kuhimili stress ama hizi taharuki ambazo tunapitia. Huwezi kuishi katika huu ulimwengu bila ya kupatikana na mitihani ya kisampuli sampuli. Tunaambiwa kwamba sisi tumeletwa katika huu ulimwengu ili kupitia hii mitihani. Stress inaweza kuwa ni nzuri pale itakapokuwa uko na jambo lako, uko na shughuli yako, kama kwa mfano kuna wageni ama uko na mtihani ama unajipanga kwa harusi ama jambo lolote kubwa katika maisha yako, kawaida unaingia katika huu mkondo wa stress. Na hii stress tunaita eustress ama stress nzuri. Pengine usipate usingizi, kila wakati unalifikiria lile jambo kama litasimama vile ambavyo ungependa lisimame. Kwa hivyo unafikiria hivi, unafikiria pungufu hili ama mapungufu yale. Utakapokuwa una wakati unajaribu lile jambo kuliboresha ili ile siku ikifika, iwe ni ya mtihani, iwe ni harusi, iwe ni interview ya kazi, basi uweze kupata matokeo ambayo yataridhisha, ambayo umetarajia. Kwa hivyo hii ni stress nzuri, inatupatia ile shawishi ya kujitayarisha vizuri mpaka wakati lile tukio litakapokuja kusimama. Lakini kuna ile stress mbaya ambayo tunaita distress, ambapo wengi sisi katika jamii tunapitia na hatujui tutafanya nini ili kujitoa katika hii stress mbaya. Hii stress mbaya inaleta athari kubwa katika mwili wa binadamu, katika mwili wake na katika akili yake. Kuna dalili nyingi ya kuonesha kwamba mwili wako sasa huwezi tena kuhimili ile stress. Kimwili pengine kila wakati unahisi uchofu, unahisi kichwa kinakuuma, kikohozi kisichokwisha, pumzi, kifua kukaba, mara nyingine pengine uhisi kisunzi cha kila wakati, na ukienda hospitali baada ya kufanyiwa vipimo vyote unaonekana hauna kitu. Ama pengine ikuathiri tabia yako wewe, iwe hupendi tena kutangamana na watu na wewe ulikuwa ni mtu mcheshi, ama pengine uingie katika uraibu kwa sababu unasikia dhiki, unasikia tafash, unaanza kutafuna migoka ama unaanza kuvuta sigara. Pengine ikuathiri kiakili, ama tunasema cognitive, ambapo pale sasa unaanza kusahau kwa wepesi, unakuwa mkali, emotional, ama hisia zako, unaanza sasa kutetemeka ovyo ovyo, ama pengine ikuathiri njia moja ama nyingine, pengine iwe ni athari ni ya kiakili, kuja na athari ya kimwili, kuja na athari ya kitabia. Kwa hivyo inaanza kule kufanya maisha yako yasiwe maisha ambayo ungependelea kuishi. Ewe mwanajamii, kuna njia tatu ambazo mimi na wewe tunatumia kuhimili hii ni stress. Kuna baadhi yetu ambao wanakimbia stress, tunasema hawa ni watu ambao wana avoid stress. Njia ni tatu. Ima una avoid, yani unahepa, unakwepa stress. Na haiwezekani kuhepa stress, ni lazima utapambana nayo. Ikiwa si wewe mwenyewe, basi watoto watakutia kwenye stress. Ikiwa si watoto, basi pengine kazini kutakutia kwenye stress. Ikiwa si kazini, pengine jirani atakutia kwenye stress. Kwa hiyo ama pengine mazingara ya pale unapoishi atakutia kwenye stress. Kwa hivyo njia ya kwanza ni kuavoid ama kuepuka stress.
Na kuepuka stress haiwezekani, ni lazima wewe utakumbana na stress. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani kusema mimi sitatangamana na majirani kwa sababu sitaki stress. Mimi sitatangamana na ndugu na jamii kwa sababu sitaki stress. Ama mimi kazini sitazungumza na mtu kwa sababu sitaki stress. Kwa hivyo ikiwa utakuwa utaepuka stress, basi itakuletea stress nyingine kwa sababu watu watakutenga. Njia nyingine ambayo huwa tunatumia kudhibiti stress sisi pale itakapokuwa imetufika ni kukubali ama to accept. Kumbuka ya kwanza nimekuambia ni to avoid, ambayo singekushauri. Ya pili ni to accept, yani kukubali. Lolote linalorushwa upande wako wewe unakubali tu. Uko katikati ya stress. Baada ya hii ni hii. Ikiwa watu wanateta unajitia katikati. Ikiwa mahali ambapo hata kama mtu amekosea wewe unanyamaza kwa sababu hutaki maneno, wewe unajibu. Pengine hakuna haja wewe kujibu, hakuna haja wewe kukosoa. Ukikosoa unajua utaingia katika stress. Ukijibu unajua utaingia katika stress. Ukienda pale mahali unajua utaingia katika stress. Lakini wewe unaenda, unajibu, unajitosa, yani chapa chapa kila wakati wewe unajitia katika stress. Kuna mambo mengine si lazima wewe kutia lako ama kusema ama kujibu ama kuenda pale mahali ama kufanya lile jambo, kwa sababu unajitia 100% katika stress. Kwa hivyo unajidhuru wewe afya yako ya mwili na unajidhuru afya yako ya akili. Kwa hivyo ya kwanza nimekuambia ni pale ambapo una avoid, ambapo si jambo la sawa. La pili, unakubali wewe kuingia katika stress, kuwekwa katikati na kusundugwa na kutukanwa, na unasema ni sawa, mimi ni lazima sasa nihimili kwa sababu ni stress, tumeambiwa ni lazima binadamu yote akubali. Hiyo pia sio njia muafaka. Njia ambayo ni muafaka ni njia ya tatu, tunasema manage ama kudhibiti. Ujue kudhibiti hii stress. Ujue kujipeleka mahali ambapo we wajua pale mahali nikienda nitaingia katika stress, basi huendi. Ama huendi wakati ule ambapo wajua wakati huu mambo ni moto, unangoja wakati mwingine unaenda. Shughuli ambao unajua itakutia katika dhiki, shughuli namna ile wewe unangoja mpaka ile dhiki ipite ndio utakapokuwa unajitia katika ile shughuli. Maneno ambayo yanatoka katika kanua lako unayapima. Huropokwi tu. Unajua ukianza kurusha rusha maneno basi watu na wao watakujibu. Kwa hivyo unachagua yale maneno ambayo unazungumza na watu, unachagua pale mahali ambapo unakwenda kujumuika na watu, unajidhibiti wewe mwenyewe ili usijitose chapa chapa katika stress. Kwa hivyo njia nzuri sana ya kuweza kuenda na maisha bila kugongana na wenzako na bila kujiletea mizigo katika akili yako, na ambayo ile mizigo katika akili itakuathiri afya yako, itakuathiri hisia zako, itakuathiri maamiliano yako na watu, itakuathiri ile peace katika akili yako. Ni wewe kujua kudhibiti stress. Ni kama dereva anayepeleka gari, anajua hapa pana shimo, kwa hivyo lile shimo analiepuka, kule anapokwenda anafika, lakini anaepuka shimo hapa, anaepuka zile ndia ambazo anaona kuna misumari. Afadhali mara nyingine apite njia ndefu lakini afike salama, badala ya kutumia shortcut ule dereva na gari baadaye lipinduke, lile gari liathirike na maisha yake pia pengine yaathirike. Njia ni nyingi sana, ewe mwanajamii, ya wewe kujidhibiti kutoka kwa stress. Hakikisha kwamba hujitii katika mambo ambayo hakuhusu. Si kila saa wewe wafaa uwe ni sawa. Ama tunasema si lazima you are always right. Kuna wakati mwingine wewe hata kama wewe wajua uko sawa, lakini watu hawataki kuamini wewe uko sawa, wewe nyamaza tu, wacha lile jambo lipite. Si lazima kila siku wewe kushinda. Halafu jaribu sana kuamiliana na watu ambao watakujenga, sio wale watu ambao wanakuvunja. Jaribu kusaidia watu katika jamii. Inaleta ile stress pia kushuka.
Lishe bora, chakula ambacho nakula pia kinakusaidia katika kudhibiti stress. Kuna chakula kingine ambacho unajitia mafuta mingi katika mwili ama unakula sukari nyingi. Hizi pia ukienda kwa wale madaktari watakupatia, haswa wa umri utakapokuwa unaanza kuwa umeishi zaidi, unajivutia sasa maradhi ambayo itakuwa wewe ni rahisi kupata stress. Kama kwa mfano ukiwa na pressure ama ukiwa na diabetes, maradhi ya moyo, pale itakuwa kuhimili stress ni shida. Kwa hivyo lishe bora, halafu mazoezi. Hata kama hubebi vyuma, si kila mmoja anaweza kubeba vyuma na kwenda gym, kutembea, halafu kuwa active. Hata kama pale umepatikana na mtihani, sio kujiweka kwenye kitanda na kujiweka pweke na kukaa na kujisikitisha. Waambiwa kila ukiwa utajisukuma, utatembea, utajishughulisha, basi ile level ya stress inazidi kushuka. Pale ambapo unahisi kwamba huwezi tena kuhimili, dhiki zimekujaa katika kifua, basi pale unatafuta ushauri kwa washauri nasaha ambao wamesomea taaluma hii na wanakusaidia. Na wale ambao washauri nasaha pale ambapo wanaona hawawezi kukusaidia, basi pale watakushauri uende ukaone mtaalamu wa kiakili ama psychiatrist wakusaidie zaidi, pengine wakupatie madawa ili upate kurelax, kwa sababu hii stress kama hatutaichukulia serious inatutia katika depression ama msongo wa mawazo, na msongo wa mawazo mara nyingine inafanya mtu kujitoa uhai. Kwa hivyo ewe mwanajamii, ni wewe uamue pale hizi dhoruba za maisha zitakapokuwa zimerushwa kwako, na zile hali ambazo zinatupitikia kila wakati katika kuishi, iwe ni katika masomo, katika biashara, katika kipato chako, maanake stress zinakuja sampuli sampuli, katika maradhi na kadhalika. Basi njia ambayo ni njia sahihi ya wewe kuimudu ile stress tunaita ni managing stress ama kuidhibiti ile stress. Ni mgonjwa uende hospitali. Ni jambo limekuudhi, litafutie njia sahihi ya kulitatua, si unabeba peke yake. Kwa hivyo huwezi kuepuka stress ama kuavoid stress. Kuaccept, yani kukubali wewe kudidimia katika bahari ya stress. Ni bahari kubwa, ni bahari chafu, itakumaliza kabisa na itakutia katika dhiki ya kila siku. Kwa hivyo njia muafaka ni kudhibiti stress. Nimekupatia tu baadhi ya njia ambazo unaweza kutumia kudhibiti stress. Inshallah itakuwa umefaidika na haya maneno mawili matatu. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha. Shukran.